بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana mliokusanyika katika viwanja hivi vya Eid, kwa hakika leo ni siku kubwa kwa Waislamu. Kwa Waislamu, al-yawm yawm al-Eid, Eid al-Adha. Leo ni siku ya Eid, Eid ya kuchinja, Eid al-Hajj ni Eid ya Hijja, يوم فرح وسرور وأكل وشرب وذكر الله سبحانه وتعالى وشكره. Leo hii ni siku ya furaha, siku ya chereko na vifijo, ni siku ya kula vya halali, ni siku ya kunywa vilivyo halali, bali ni siku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa neema mbalimbali ambazo amewapa Waislamu. Yaumun adhimun, hii ni siku kubwa kwa sababu Waislamu wote ulimwenguni wanaungana na ndugu zao Waislamu alhujjaju, mahujaji ambao wako Makka, fi baiti llahi alharam wa fi baladi alharam, Makka katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo takatifu na katika miji mitakatifu. Mahujaji wako huko hali ya kuwa wamemuitikia Allah subhanahu wa ta'ala katika wito wake, wamekwenda kwenye ibada tukufu ya haji. Sisi ndugu zao ambao hatukwenda haji tunaungana nao mahujaji hawa katika siku hii adhim, bali mahusiano yetu sisi na mahujaji yameanza kutokea ilipoandama mwezi wa Dhulhijja. Na mnafahamu ndugu zangu Waislamu Mahujaji huko Makka walianza kuhirimia ibada yao ya haji siku ya tarehe 8, yani juzi, siku ya Ijumaa ndio walihirimia ibada ya haji. Na baada ya hapo walielekea katika viwanja vya Mina, wakaenda kulala Mina na wakasali salatul fajr katika mji wa Mina. Baada ya kuchomoza jua tu wakatoka mahujaji siku ya tarehe 9 ambayo ni jana, kutokea Mina ukielekea Arafat, kwenye viwanja vya Arafat. Na hapo sasa walikwenda kusimama kwa siku nzima kutoka jua limechomoza walipofika pale mpaka jua kuzama. Na mahujaji katika viwanja vya Arafat walikuwa wamejikita katika dua, kuomba dua, dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an, kuamrishana mema, kukatazana mabaya na kupeana mawaidha mbalimbali. Na pale ilipofika ashiyatu Arafa, mchana wa Arafa, baada ya jua kupinduka, juhudi za mahujaji katika ibada katika uwanja wa Arafat zilikuwa ni maradufu. Waliendelea hivyo katika uwanja ule, na hali ya kuwa sisi ndugu zao tuliokuwa nje ya Makka ilikuwa tumefunga saumu ya Arafa, tukiungana na ndugu zetu mahujaji waliokuwa wamesimama Arafat. Naam, baada ya kuzama jua siku ya jana, walitoka mahujaji kwenye viwanja vya Arafat na kuelekea Muzdalifa. Hapo walifika na kuswali salatul maghrib wal isha jam'an ta'khiran, hali ya kuwa wameichelewesha maghrib na kuiswali wakati wa isha. Baada ya kumaliza sala walibakia Muzdalifa na wakalala pale na wakaswali fajri pale Muzdalifa alfajiri ya leo. Na baada ya hapo, kabla ya jua kuchomoza, wameondoka mahujaji katika ardhi ya Muzdalifa na sasa wanamiminika kuelekea ardhi ya Mina kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali. Na hii ndiyo siku inaitwa Yaumun Nahri, ndiyo siku ya kuchinja. Mahujaji wanatoka Muzdalifa kabla ya jua kuchomoza wakielekea Mina, na hapo Mina pana mambo mengi ambayo watayafanya mahujaji. Jambo la kwanza kabisa, baada ya kufika Mina, watatupa vijiwe katika Aljamratul Aqaba, kwenye kikuta kikubwa watatupa vijiwe 7. Kisha watachinja kwa wale ambao ni wajibu kuchinja, na wale ambao si wajibu watachinja kichinjo cha alistihbab. Baada ya pale watanyoa mahujaji nywele zao au kupunguza nywele zao. Wakimaliza hilo watakuwa wametahallal at-tahallul al-awwal, wamehalalika kuhalalika kwa mwanzo. Na kinachofuata baada ya hapo ni tawafu al-ifadha. Ayuha nasu ibadallah, na sisi sasa katika siku ya leo tunaungana na mahujaji walioko Mina ambao wanachinja na kufanya ibada mbalimbali kwa kuswali salatul Eid, kuswali swala hii ya Eid. Kadhalika tukimaliza khutba hii tunaingia katika ibada nyingine kama walivyo mahujaji, adhabhu wan-nahr. Tutachinja wanyama wetu, mbuzi wetu, kondoo wetu, ng'ombe wetu, tutawachinja. Na kwa wale ambao wanangamia watafanya nahr, watamkita ngamia sehemu ya chini ya shingo yake, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikasema hadha yaumun adhimun, hii ni siku kubwa, siku ambayo pana miunganiko ya ibadat baina ya watu waliokuwa miji mitukufu ya Makka na Waislamu wengine waliosalia duniani. Tuiadhimishe siku hii kama alivyoiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuiadhimishe katika nyoyo zetu, tuiadhimishe kwa vinywa vyetu, kwa kukithirisha takbir, takbirat, kumzukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja kwa wingi.
Ayuha nnasu ibadallah, fi hadha almawqif, ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, napenda kutumia fursa hii ya mkusanyiko huu mkubwa wa Waislamu kutoa nasaha chache kwa siku ya leo, na haya yatakuwa ni mazungumzo maalumu ya khutba ya siku hii ya Eid, Eid al-Adha, ambacho ninapenda kuwanasihi Waislamu ni nasihatul muslimin ala wujubi thabati fi din. Napenda kuwanasihi Waislamu wote, kadhalika kabla ya hapo kuinasihi nafsi yangu juu ya uwajibu wa kuthibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ayuha nnasu ibadallah, natakallamu ani thabat, tunazungumzia sasa hivi suala la kusimama madhubuti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi waqtin tamurru al-ummatu al-islamiyatu bimarahil harija, katika wakati ambao unapita umma wa Kiislamu katika vipindi vigumu, min hurubin, umma wa Kiislamu ulimwenguni unapita kwenye vipindi vya vita, na nyinyi mnafahamu na mnafuatilia habari za Waislamu wenzenu duniani. Ikiwa nyinyi hapa Tanzania, nyinyi Waislamu mna amani, basi ndugu zangu huko duniani Waislamu wenzetu hawana amani. Baadhi ya nchi za Kiislamu zina hali mbaya. Hapa Mashariki ya Kati hapajawahi kutulia, ni hurub, ni vita kila uchao. Sikwambii katika ukanda wa Gaza, Palestina, Waislamu wanakufa kwa maelfu kwa sababu ya hurub. Maal asaf, kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya vita utakuta Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, kama hapa Mashariki ya Kati ni makundi yamegawanyika, kundi hili limesimama huku na hili limesimama kule, na yote ni makundi ya Waislamu. Wanamwaga damu zao, wanaharibu mali zao, wanaivunja miji yao, wanavunjiana heshima zao kwa sababu ya mambo ya kilimwengu tu. Wengi wamechonganishwa na mambo ya kimaslahi, mambo ya kisiasa yamewafanya Waislamu wanauana, bali katika baadhi ya maeneo ni ikhtilafu za kimadhehebu zimewafanya wanauana. Kwa masikitiko, pana vita vinaendelea hivi sasa, ni baina ya Waislamu wao kwa wao wanamalizana, na vita vingine ni vita vya dhulma, ni kufar min alyahudi wan nasara wal mushrikin, ni makafiri Mayahudi, Manasara na washirikina na vibaraka wao, kwa uhasidi waliokuwa nao kwa Waislamu wanawapiga vita vikubwa sana Waislamu, na wameungana katika hilo. Kitendo wanachokifanya Myahudi katika ardhi ya Gaza, Filistin, fil Masjid al-Aqsa, ni kitendo cha dhulma, kinafahamika. Waislamu wanauawa na watu wanatazama, watu wanatazama Waislamu wanavyokufa kwa maelfu. Sasa ninazungumzia kuthibiti katika dini kwenye kipindi kama hiki ambacho pana vita, bal tunazungumzia kuthibiti kwenye kipindi ambacho Waislamu wanapita fi riddatin, kwenye kuritadi. Mambo ya kuritadi imekuwa ni kama fasheni hivi sasa. Makundi ya vijana, wanawake na wanaume, wanaacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika dini za kikafiri kwa maslahi ya kidunia, maslahi ya kindoa, kwa maslahi ya kazi na mfano wa hayo, ridda. Bali unapita umma wa Kiislamu katika fitan wa kathrati al-ikhtilafat, wingi wa khilafu, watu wanakhtilafiana, mizozo imekuwa mingi ndani ya misikiti yetu, nje ya misikiti yetu, katika madarisi zetu, katika mashule yetu. Hukuti mkusanyiko wa Waislamu isipokuwa kuna mzozo, pana fitna. Bali baadhi ya Waislamu kesi zao ziko mahakamani, zinasubiria hukumu. Hawa wamepigana, hawa wameporana mali, hawa wametukanana, hawa wamefukuzana. Ndiyo hali ambayo Waislamu wanaishi nayo. Bal tunazungumzia thabat kwenye kipindi ambacho dhaharatil munkarat wal maasi waradhail, kwenye kipindi ambacho mambo ya munkarati yamedhihiri, maovu yako wazi, mengine yanatangazwa, hizo riba, hizo pombe, hizo kamari, hizo zinaa, ushirikina na mfano wa haya.
Ni mambo yanafanyiwa promotion kwenye vyombo vya habari, yanafanyiwa promotion kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitaa yetu. Hakuna unapotazama isipokuwa ni uovu. Atabarruju wasufur, wanawake kutembea uchi na kuacha hijab. Wallahi ni jambo la kuumiza, na hao ni wanawake wa Kiislamu. Sikwambii wanawake wa kikafiri, wanawake wa Kiislamu ndio wenye kutembea uchi mabarabarani. Tunazungumzia thabati kwenye mazingira haya. Ayuha nnasu ibadallah, wa ma'a dhalik, pamoja na mazingira haya magumu yaliyotuzunguka, tunaishi wakati mgumu sana. Almutamassiku ala dinihi kalqabid ala aljamr, wallahi alazim. Wakati tunaoishi ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhiru zaman, mwisho wa zama, yule atakayeshika dini yake, atakayebakia katika Uislamu, atakuwa ni kana kwamba amekamata kaa la moto. Dini haishikiki, pana dhiki kutekeleza dini kwa sababu ya mazingira. Pamoja na haya, ndugu zangu, twatakiwa tubakie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, akimuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika suratul Jathia, qala Allah thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun, kisha tumekujalia wewe Muhammad juu ya sheria itokanayo na amr. Wal amru wahyu Allah, na amri hapa ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ya Kiislam imejengwa juu ya misingi wa wahi. Anaambiwa Mtume fattabi'ha, ifuate sheria hiyo, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifuate Muhammad matamanio ya watu wasiojua. Usiache sheria ukafuata utashi wa watu na matakwa ya watu. Maagizo haya anapewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema ahlu tafsir, alkhitabu huna lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa khitabu al-umma. Mazungumzo hapa yanaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mazungumzo haya ndiyo mazungumzo ya umma, ndiyo wanaambiwa Waislamu wote washikamane na sheria ya Allah na wala wasifuate matamanio yaliyo kinyume na sheria ya Allah. Bal qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amesema tena katika suratu Zukhruf aya 43, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim, shikamana Muhammad na mafundisho ambayo yamefunuliwa kwako, yashike hayo. Innaka ala siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad uko juu ya njia iliyonyooka. Aya hii inatilia mkazo aya iliyotangulia kushikamana na sharia. Bal qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema tena Allah kama ilivyokuja katika surati Hud aya 11, fastaqim kama umirt waman taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirt, simama madhubuti Muhammad kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman taba ma'ak, na wale waliorejea walionyenyekea pamoja nawe, waumini uliokuwa nao, nao pia wasimame wanyooke kwenye dini kama walivyoamriwa. Wala tatghaw, anasema Allah, na wala msichupe mipaka mkaiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mkafanya zaidi ya vile ambavyo mmefundishwa. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa ambayo mnayafanya ni mwenye kuona. Ayuha nnasu ibadallah, mafundisho haya ya Qur'ani kupitia aya hizi tulizozisoma tunaambiwa sisi. Maneno haya hawaambiwi wanyama wala hawaambiwi ndege wala hawaambiwi wadudu, tunaambiwa sisi almukallafun, aljinn wal ins, sisi tuliokalifishwa na sheria, majini na sisi wanadamu, tubakie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo kwenye mafundisho ya wahi. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, mafundisho haya ya kubakia katika dini ya Allah tumeyatupa. Waislamu wengi hivi sasa ukiwatazama wamekengeuka katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wallahi tunaona Waislamu wengi wamebakia na majina mazuri: Muhammad, Saleh, Abdurrahman, Ali, Asma kabira, majina makubwa makubwa, Na watu wakijinasibu jina la babu hili, babu yangu mwenyewe kanipa jina hili, nimepewa na shekhe wa mtaa, imamu alinipa jina hili alipokuja kuniadhinia. Lakini ukiwaangalia hao waliobeba majina makubwa ya Kiislamu wako mbali kabisa na Uislamu. Hebu watazame Waislamu hawa katika maisha yao ya kila siku, kuanzia jua linachomoza mpaka linazama, wanaishi Kiislamu? Sisi Waislamu katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika nchi zetu, katika mazingira yetu ya kazi, tunaishi Kiislamu? Wallahi alazim, la. Tunaapa kwa Allah, hapana. Sehemu kubwa ya Waislamu wanaishi wanavyotaka wao, bali wameathirika na maisha ya kimagharibi. Watu wanaishi kizungu, kipagani, bila kufuata dini za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya utayajua ukitazama matendo ya Waislamu yalivyokuwa mbali na mafundisho ya dini yao. Bali waangalie Waislamu katika zile ibada kuu za Uislamu, zile ibada kubwa za Uislamu, ibadat adhima, ibada ambazo ni kubwa, vielelezo vya dini. Waislamu ndio wamepinda katika eneo hilo. Undhur ila almuslimin, hebu watazame Waislamu fi tauhidillah, katika jambo la tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Waislamu kujielekeza kwa ibada zao zote, ima ni dua au ni swala au ni kuchinja, kuweka nadhiri na ibada zote, Waislamu tumefundishwa tujielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu Allah tunakuabudu na ni wewe tu tunakutaka msaada. Tauhid ikoje katika jamii ya Kiislamu, katika safu zetu? Undhur ashirkiyat, angalia mambo ya shirki ambayo ni kinyume na tauhid. Shirki ndio imetamalaki katika jamii ya Waislamu. Shirki imepewa nafasi kubwa. Wengi katika Waislamu wenye majina ya Kiislamu hawajasalimika na mambo ya shirki, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kwenye Qur'an, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, na mumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala msimshirikishe na chochote. Lakini Waislamu wa leo ukiwatazama ni kama anavyosema Allah katika surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wengi wao hawamuamini Allah isipokuwa na wao ni washirikina, hawako safi. Wala usishangae tuna Waislamu wangapi leo, tena baadhi yao wanaingia misikitini, ukiwaangalia wana zile nembo za Uislamu. Mtu masha Allah ana sijida kubwa imetawanyika katika uso wake, lakini ni mtu wa mizimu na matambiko. Wangapi wako hivyo? Kwamba anaingia msikitini kuswali, lakini ukifika wakati wa matambiko ya kwao, kwenda kuomba mizimu ya kwao, atafunga safari shekhe na swala zake, atakwenda kwenye tambiko. Wakifika huko watachinjia mizimu, wataongea na mizimu ya kwao, na yeye yupo. Haya yanafanya na Waislamu, na akatoa lugha nyepesi tu, haya mambo ya mila bwana, unajua tena wazee wetu bwana, lazima mila zetu tuzidumishe. Muislamu huyu anakwenda kudumisha mambo ya matambiko, mambo ya mizimu. Lakini watazame Waislamu walivyokuwa waoga, kuogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walivyopoteza matumaini, arraja. Leo ni wangapi wanaendekeza mambo ya mahirizi, akiamini kwamba hirizi ndio inamkinga na shari, hirizi ndio inamletea kheri. Watu wanazivaa hirizi viunoni, katika vipanya vya mikono, mashingoni. Wengine hawana haya, wanatundika hirizi katika sehemu za biashara. Kwenye duka la Muislamu pana hirizi imefungwa pale, fundo la kaniki limening'inizwa pale, wengine mayai ya mbuni, wengine kadha. Waislamu wanaamini yale yanawalinda, yanawaletea manfaa, yanawaepusha na madhara. Lau tunafanya upekuzi sisi kwenye miili ya Waislamu na watoto wao, utaona maajabu. Vifurushi vilivyofungwa watu wanatembea na kilo za hirizi. Hirizi ya nini? Wa anta mu'min wa anta muslim, iko wapi imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bali ndugu zangu, mambo ya shirki yamefika mbali. Leo watu wangapi wanaamini kwamba huwezi kufanyikiwa mpaka ukaroge? Watu wengi ni watu wa waganga, na imekuwa kila mtu ana mganga wake, na watu wanaambiana kabisa, yule mzee kiboko bwana, umeshafika kule, nenda ukaone mambo bwana, mtaalamu kweli kweli bwana, juzi nilikuwa huko. Ni watu wa waganga na wanabadilisha waganga.
Nakwambieni, watu wanasafiri mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, bali nchi kwa nchi. Pana watu shekhe wanasafiri nchi kwa nchi kwa ajili ya kutafuta waganga wa kutengeneza mambo yao. Haya mambo yako wazi kwenye jamii za Waislamu leo. Bali ndugu zangu ibadallah, huu uchawi wa kuleta mapenzi, mahusiano ndio umeenea. Ndoa za leo nyingi zimeshikiliwa na ushirikina. Wanawake wanatembea kwa waganga kwa ajili ya kuwapumbaza waume zao, wakatafuta dawa ili mume awe bwege. Hili ni jambo la kawaida, na wanaambiana mume mpaka umfunge bwana, miaka hii sikubali kuibiwa mume wangu bwana. Kirahisi tu unakwenda kufunga, unakuwa zuzu. Yani umuone yeye tu, usimuone mama yako wala usione jamaa zako, umuone mke kila mahali. Bali wanaume wako pia wenye kutembea kwa waganga kwa ajili ya kufunga familia zao. Mambo haya yametamalaki kwa masikitiko makubwa. Wako baadhi ya watu wanajidhihirisha na nembo za Kiislamu, wengine wakijiita mashehe na wao pia ni waganga, wakijiita wataalamu, mganga wa kitabu mimi. Watu wa mafalaki na makafara na mazindiko wakiwadanganya Waislamu kwa lugha za ushehe. Wako baadhi ya mashehe leo wamefikia kiwango cha kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Ni mashehe kwa mujibu wa mustawa wa nchi hizi, lakini ni watu wajinga wakipimwa na vipimo vya maulama. Lakini watu huko wamewapa ushehe, sasa wamewageuka. Kuna baadhi ya watu wanaitwa mashehe, wengine maprofesa, anaitwa dokta fulani. Leo wanajitangaza kwa uchawi kwamba mimi nina majini, usinichezee nayo. Majini ninayo na ninayatumia. Ukiwa na mushkeli wako njoo, una kesi na kusumbua njoo, tunaweza tukatuma majini yetu yakaenda mahakamani huko yakaiba faili, au faili ikatumiwa mchwa ikatafunwa. Hilo linawezekana. Tuna pete za bahati sisi, pete tukikupa mikosi inaondoka, riziki zinakuja. Wanajitangaza na anasema mimi ni shekhe. Tumefikia huko, watu ambao wanapewa vinara vya misikiti wakizungumza wamekuwa washirikina na wanazungumza mambo haya bila woga. Sasa Waislamu tunafuata maelekezo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwetu sisi hali ni mbaya. Sikwambii kutizama mambo mengine katika ibadat, wewe angalia swala tu. As-salah, ibada kubwa ya Kiislamu, wangapi wanaswali? Makundi makubwa ya Waislamu hayaswali. Wewe pata picha katika Ramadhani tu, ule umma wa Waislamu ambao unapatikana misikitini, lakini baada ya Ramadhani huwezi kuwaona. Na hapo sikwambii kwamba Waislamu wote Ramadhani wameingia msikitini. Pana mamilioni ya Waislamu pia hawaingii msikitini wala hawafungi. Pana watu kuswali kwao ni Idi mpaka Idi kama hivi, au Ijumaa mpaka Ijumaa, na hao wana afadhali. Kuna wasioswali kabisa, wala mtu hakumbuki ameingia lini msikitini. Sasa kwenye mambo makubwa kama haya Waislamu hawako, hiyo dini iko wapi? Sikwambii fil munkarati wal maasi, katika mambo ya munkar na maasi mbalimbali tunaongoza sisi. Hebu angalie Waislamu katika riba, katika mambo ya riba, watu wana majina makubwa ya Kiislamu. Mwingine anaitwa Al-Hajj, lakini hebu nenda huko katika taasisi za fedha ukaone hiyo riba anayokula, wala haogopi kwamba riba kabira min kabairi dhunub, ni kumtangazia vita Allah. Waislamu wengi wafanya biashara na wajasiriamali wengi ni watu wa riba, na kumekuja balaa hivi sasa ya vikundi vikiitwa vikoba na SACCOS. Balaa limekuwa kubwa, na kwa upande wa wanawake mtihani wake ni mzito zaidi. Hivyo vikoba, hayo marejesho yana kila jina, laana tu, majina mengine ya maasiya kwa sababu ya riba. Riba si jambo lenye kujificha hivi sasa, inazungumzwa hata na Waislamu wakifanya promotion kwa watu kwamba riba ni biashara na utatoboa kaka. Sisi tulianza hivyo, nilianza na 50,000, leo ninachukua milioni 10, marejesho yangu kadha. Wanazungumza Waislamu kuhusu riba masokoni, katika vijiwe, hawana wasiwasi kwamba wanazungumza dhambi kubwa. Watizame Waislamu katika zinaa. Zinaa zinatangazwa na baadhi ya nyumba za Waislamu ndiyo nyumba za kuzinia, na yeye anajua wala hana wasiwasi wowote. Limekuwa wazi jambo la zinaa kwenye kila mahali. Mambo ya kamari, mambo ya kubeti ndiyo kazi. Baadhi ya vijana wa Kiislamu hawafanyi kazi, wao ni kubeti tu, kuchana mikeka tu, mikeka tu, kwenye mipira kamari, kwenye sijui kitu gani kamari, hata kwenye maisha ya kawaida. Haya ni mambo ninayozungumza yana uhalisia katika maisha yetu ya kila siku. Sikwambii Haya niliyoyataja hapo nyuma, mambo ya kutembea uchi wanawake. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuthibiti juu ya haki, juu ya dini yake, na kuthibiti katika dini kwa kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo na kujipamba na Uislamu. Ndiyo sifa ya waumini. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ibrahim aya 27, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anasema anawathibitisha Allah wale ambao wameamini kwa kuwapa kauli thabit, na hapa maana yake ni pale wanapokuwa wanakaribia kufa. Allah anawapa kauli thabit ya kutamka la ilaha illa Allah kabla ya kufa kwao. Anawapa kauli thabit katika uhai wa dunia, wa fil akhirah, na anawapa kauli thabit huko akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah anawapoteza na kuwapeleka mbali watu madhalimu. Wa yafalu Allahu ma yasha, na anafanya Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo analitaka. Ayuha nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, aya hii inaashiria wazi kwamba al-imanu sababu thabat, kuamini ni sababu ya kuthibitishwa. Wal-imanu inda ahli sunna, na imani kwetu sisi yatadhammanu alqaul wal-amal wal-i'tiqad. Imani kwetu sisi Waislamu inabeba kauli, kauli zetu ni iman, inabeba amali, matendo yetu, na inabeba yale mambo tunaitikadi ndani ya moyo wetu. Na ndio Uislamu huo. Ukiyafanya hayo Allah anakuthibitisha. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Bali ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwenye Qur'an almustaqimin athabitin fi dinillah kwa makarama. Allah amewataja wale Waislamu walio madhubuti katika dini, amewataja kwenye Qur'ani kwa makarama makubwa sana. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Aya hii katika surati Fussilat aya 31, Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, ay thumma thabatu ala dhalik, kisha wakasimama makini katika hilo ambalo wamelisema. Angalia faida wanazozipata. Tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia wao malaika wakati roho zao zinatolewa, malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msihofie hali ambayo mnaielekea huko akhera, msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa yale ambayo mmeyakosa ulimwenguni. Nyinyi ni watu bora, mnaelekea sehemu nzuri, Allah atawahifadhi. Bisharat hizi ni bishara zinawashukia almustaqimin, Waislamu wenye misimamo katika dini yao. Bali Allah anaendelea, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, najibashirieni kwa pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah anawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndiyo vipenzi vyenu, sisi ndiyo wasimamizi wenu hapa duniani na akhirah. Walakum fiha, na mtapata nyinyi ndani ya hizo pepo, ma tashtahi anfusukum, vile ambavyo zina vitamani nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata nyinyi katika hizo pepo kile ambacho mnakiagiza, mtakirimiwa. Nuzulan min ghafurir rahim, huo ni ugeni, hiyo ni dhifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ayuha nnasu ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumzia jambo la thabati, na si jambo rahisi. Usidhani kwamba kubakia katika dini ni ujanja wako tu. Wallahi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe, kwa sababu wanaopotea ni wengi na ni watu kama sisi, na pengine Allah amewapa maarifa kuliko sisi, wana maarifa mazuri kuliko sisi, wana mali kuliko sisi, wana watu kuliko sisi, lakini Allah amewapotosha katika dini ya Allah. Allah amekuchagua wewe na mimi ukabakia katika Uislamu, unaamini imani ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, unasimamisha swala, Unafunga Ramadhan, unatoa zaka, unakwenda haji, unaamrisha mema, unakataza mabaya, umejitenga na munkarat katika hali uliyokuwa nayo. Mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu athabatu ala din si jambo jepesi, linahitajia taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyotajwa na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam innal quluba baina isba'aini min asabi'i ar-rahman, hakika nyoyo hizi zimewekwa katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo za waja. Yuqallibuha kaifa yasha, Allah anazigeuza nyoyo vile anavyotaka. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, kwenye hadithi nyingine, mtu anaamka asubuhi ni mu'min, mko naye msikitini, mmeswali naye fajiri, wayumsi kafira, ikiingia jioni ashakuwa kafiri, ametoka kwenye dini. Wayumsi mu'mina, na jioni anaingia ni mu'min, wayusbihu kafira, mpaka asubuhi tayari ashakuwa kafiri, ashazugwa pale kwenye usiku. Mtu ni mtu wa sunna leo, kesho ni mtu wa bid'a, tena mtu wa bid'a kisawasawa, anasimama upande wa pili kwa watu wa bid'a na kuwashambulia watu wa sunna. Mtu alikuwa mbele mbele katika mambo ya dini, kwenye akhlaqi, kwenye taa, unamkuta yuko mbele kwenye maasiya, cha pombe, analala baa, amekuwa mtu wa bangi, amekuwa mtu wa disco, na alikuwa anaswali safu ya mbele msikitini, na nyinyi mnamjua. Yanatokea hayo. Alqulubu, nyoyo hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazimiliki, yukallibuha kaifa yasha, anazigeuza vile ambavyo anavyotaka. Na ndiyo maana katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Tirmidhi wa inda Ibn Majah qala Anas kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukthiru an yaqul, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara nyingi anakithirisha kusema Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe Allah, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika dini yako. Hii dua alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Qala sahabatu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, amanna bik wama jiita bihi, sisi tumekuamini wewe na tumeamini yale uliyokuja nayo. Atakhafu alaina, unatukhofia sisi mpaka watuombea dua? Faqala an-nabii alayhi salatu wasalam, na'am, ndiyo ninawahofia, kwa sababu innal quluba baina isba'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha. Ayuha nnas, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini yake kwenye vipindi hivi vigumu, tubakie katika Uislamu wetu. Alislam rasu malina. Wallahi ndugu zangu, Uislamu ndiyo rasilimali yetu, Uislamu ndiyo mtaji wetu. Tukiupoteza Uislamu tumepoteza kila kitu. Usicheze na mtaji wako, usicheze na rasilimali, tusirudi nyuma. Hilo ndio ambalo ninawanasihi kwa sasa. Kwa kumalizia hutuba hii, ayuha nas ibadallah, nitoe nasaha maalumu sasa kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wanawake wa Kiislamu, al-ummahatu wal banat, wakina mama wa Kiislamu na wasichana wa Kiislamu ambao wamehudhuria katika musalla huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika desturi yake katika swala ya Eid alikuwa anatenga nasaha maalum kwa ajili ya wanawake, na mimi ni muige mtume wangu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nitumie fursa hii kuwanasihi wanawake wa Kiislamu, dada zangu wa Kiislamu, mama zangu, shangazi zangu, bibi zangu, wadogo zangu, na wanasihi wanawake wa Kiislamu kwa nasaha mbili. Usi nisa almuslimin, na wahusia wanawake wa Waislamu, hafidhahunna Allah, Allah wahifadhi wanawake hawa, biwasiyati llah, na wahusia kwa wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasiyati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia na wahusia kwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wasiyatullah, ama wasia wa Allah ambao na wanasihi wanawake wote wa Kiislamu. Allah anasema kwenye Qur'ani katika suratul Ahzab aya 32, na hapa alikuwa anazungumza na wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia ndio mazungumzo hayo yanawahusu wanawake wote, kwa sababu wake za Mtume ndiyo viongozi kwa wanawake, ndiyo mfano wa kuigwa. Allah anawaambia, fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa Wanawake wasilegeze sauti zao wanapokutana wakiongea, wasilegeze sauti zao, wasizungumze kwa sauti za fitna. Mwanamke ana sauti mbili, ana sauti ya kawaida ya kuzungumza na watu, alafu ana sauti ya chumbani ya kumtega mtu. Sasa ile sauti ya chumbani ya kumtega mtu usiilete barabarani ukazungumza kwa sauti za kulegea kiasi ambacho wanaume wakatokwa na mate, macho yakawatoka, kwa sababu pana wanaume wana maradhi ya kupenda, hana subira kwa wanawake. Fala takhda'na bilqawl, mnaelekezwa wanawake wa Kiislamu, msilegeze sauti zenu. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaja kutamani yule ambaye katika moyo wake pana maradhi. Allah anawajua viumbe wake, pana watu wana maradhi ya shahawat, hana subira kwa wanawake. Sasa msimsaidie shaitani mtu huyu, mkalegeza sauti ikawa ametoa macho tu, mwanamke akiongea anaye tu anajiramba tu, mate anamtoka kwa sababu ya uzuri wa sauti. Msifanye hivyo wanawake. Wa qulna qawlan ma'rufa, lakini semeni wanawake maneno mazuri ya wema, zungumzeni kwa lugha za kawaida. Mkienda kununua, mkiwa mnauza kwa dharura, zungumzeni kwa lugha za kawaida, sio za kulegeza. Bali Allah anawaambia wanawake, waqarna fi buyutikun, na tulizaneni katika nyumba zenu. Almar'atu makanuha baituha, mwanamke wa Kiislamu mahala pake pa kukaa ni nyumbani kwake, ndiyo sehemu sahihi ya kukaa. Waqarna fi buyutikun, na tulizaneni katika majumba yenu. Uzururaji sio kazi ya wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu ni wa kulazimiana na nyumba na kusimamia familia nyumbani. Huo ndio wadhifa mkubwa wa mwanamke. Ama kujitia kwamba wewe ni kama mwanaume lazima na wewe utoboe, wao wameweza, wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Tunaweza, nitakwenda kuuza, nitatoka, nitasafiri, China si hapo tu, kwani wankina nani? Nitakwenda na mimi huko huko. Unaweza ukazungumza maneno haya kwa sababu una uhai wewe, hujaingia kwenye mikono ya Allah. Lakini dada yangu Muislamu, ujasiri huu katika maasi mnaoufanya, kuna Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi mnaelekea kwake, mtakuja kujibu nyinyi. Allah anawaambia waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu. Wanawake walivyokiuka amri hii na wanaume wakawa mabwege, hao wakina baba ambao ni wazazi waume wamekuwa wapumbavu, wanawake wanaachiwa tu, hakuna wivu. Ndio fitna hii mnaiona, fitna kubwa katika ulimwengu kwa sababu ya mwanamke, bali fitna katika ndoa zetu, ndoa zinayumba. Wewe unadhani wanaume wako wangapi bwana? Akitoka mwanamke haoni wanaume wengine? Unafikiri hawatamani? Wanaume si namna moja, kama sisi tunavyotamani wanawake zaidi ya mmoja, wako hivyo. Kuna maslahi makubwa wanawake kutulia katika majumba yao, sio kuwatia masokoni au kwenye mamol au kwenye fitan, wanakaa kule wanawake. Kisha nawaambia Allah, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Udhihirishaji wa mapambo wa wanawake wa kijahilia wale wa mwanzo. Mufassirini wanasema wanawake wa kijahilia wa kishirikina ilikuwa kazi yao wanavaa nguo kudhihirisha shepu zao. Anavaa nguo ili mwanaume amuone avutike. Tabia hii wanayo baadhi ya wanawake wa Kiislamu, anavaa nguo maksudi ili shepu yake ionekane. Na mwingine mashaallah, Allah akamuumba vizuri, ana shepu nzuri, akivaa nguo ile watu wanababaika barabarani wakimwangalia. Na kuna wengine wamekaa kibiashara, ni wanawake wahuni, makahaba tu, waasherati, anavaa kwa ajili ya kutafuta wateja, kuvaa nguo za kuwashawishi watu. Wanaambiwa wanawake wa Kiislamu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala wanawake wa Kiislamu wasivae mavazi ya kudhihirisha mapambo kama wanawake wa kikafiri. Bali Allah anawaambia waqimna salata, na wanawake wasimamishe swala, swala tano za faradhi, waatina zakata, na watoe zaka wale wanawake wenye mali na kipato. Wako wanawake wana utajiri au wana kipato, watoe zaka. Waatina Allah wa rasula, na wanawake wamtii Allah na mtume wake. Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Hizi nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanawake wa Kiislamu, nasaha za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ama wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ama usia wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa wanawake ni kupitia hadithi ya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, Alhadithu rawahu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam: idha sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha wa fi lafdhin ba'laha qila laha udkhuli udkhuli al-janna min ayi abwab al-jannati shi'ti. Mtume alayhi salatu wasalam anawanasihi wanawake wa Kiislamu. Sikiliza haya maneno mwanamke wa Kiislamu. Sikiliza bishara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, swala tano za faradhi, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, ikawa mwanamke amejitunza, sio mwanamke changudoa, sio malaya, sio mwanamke muasherati. Wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake bila kusimamiwa na mtu. Anajua mimi ni mwanamke wa Kiislamu, kama ni binti si halali kufanya mambo haya, au mimi ni mke wa mtu, nitahifadhi utupu wangu kwa ajili ya mume wangu tu. Akawa si mwanamke rahisi kumchezea, akahifadhi utupu wake. Wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. Mwanamke akiyafanya haya, hebu yasikilizeni wanawake, kuswali sala tano, ukafunga Ramadhani, ukahifadhi utupu wako, ukamtii mume wako, Mtume anasema qila laha, ataambiwa mwanamke huyo siku ya Kiyama, udkhuli aljanna, ingia peponi yeye mwanamke, min ayi abwabil janna shi'ti, kupitia mlango wowote wa pepo unaoutaka. Haya mambo ni sababu ya mwanamke wa Kiislamu kupata janna. Na wahusia dada zangu, mama zangu, wasia wa Allah niliyoutanguliza na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil khitam, na mwisho, Idi ya Kiislamu ni ibada. Idi ya Kiislamu ni furaha, wala sio siku ya maasiya. Tusikubali kuivuruga siku hii kwa kufanya maasiya. Pana baadhi ya watu siku za Eid ndio siku za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakaandaa mabonanza, wakaandaa madisko, wakaandaa kumbi mbalimbali za starehe kwa ajili ya kumuasi Allah. Watu wakanywa pombe wakalewa, watu wakasaga mirungi hapo, wakapiga shamba, wakaveveka kisawasawa, bangi zikavutwa, disco likawashwa, watu wakatifuka kucheza hapo. Nini Idi bwana? Kuna disco toto hilo na kuna disco kubwa la wazee midnight hiyo. Utaona wazee na mayenu zao wanaelekea disco. Upumbavu mkubwa. Huku ni kuichafua dini hii. Idi ya Waislamu sio idi ya maasiya. Sisi Waislamu tunafurahi, tutakula mapilau yetu, mabiriani, mamaklubu, tutakula maanjumati, chai za maana, tutakula vitu vizuri sisi. Tutakunywa supu za wanyama wetu, choma nyama, kula kabisa vitu vya halali sisi na watoto wetu, lakini sio maasiya. Lakini pia si kula tu, takbirat, tunamtaja Allah, tunamdhukuru, tunamshukuru. Ukifika muda wa swala tunaingia msikitini, hatuna maasiya. Hiyo ndiyo Idi ya Kiislamu. Allah Allah. Kuna baadhi ya watu kwa maksud wanaziharibu sikukuu za Waislamu. Inawezekana leo pakapoa, lakini subirieni hiyo fungulia mbwa ya kuanzia kesho, subirini kizaazaa. Sasa tunaona si mpaka wale ndugu zetu wa kesho. Hii Idi ya Waislamu sio sehemu ya maasiya. Na kuna watu wafanyabiashara waovu washaandaa kila balaa kwa ajili ya sikukuu hizi. Ni wanasihi wazazi na walezi, tuwahifadhi watoto wetu, lazima tuwachunge katika masiku haya. Umwangalie mtoto wako kwenye kila kitu, anakula nini, anakunywa nini, amevaa nguo ya aina gani, mtoto wa kiume au wa kike amenyoaje, marafiki zake nkina nani ambao anatembea nao, anakwenda kwenye kutembea sikukuu na kurudi nkina nani. Lazima ukague hayo. Tunaona sisi vituko kwa watoto wa Kiislamu kwenye siku za sikukuu, wamevaa vibaya, nguo za waovu kabisa. Vitoto vya kike vimevalishwa uchi, watoto wa kiume wamevaa nguo za hovyo hovyo, ziko kwenye makalio huku, wamenyolewa viduku, wamewekwa mawei. Watoto wa Kiislamu kama watoto wa Kimagharibi, utafikiri watoto wa kizungu makafiri. La, msiyafanye haya, mtaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watoto wanakwenda sehemu za hatari, kwenye mabaa, kwenye madisko, wanazurura usiku, wengine watoto wa kike vibinti, vitoto vya kiume. Jamani, ittakullah, nyinyi hamuoni ulimwengu ulivyoharibika? Hamfuatilii habari watoto wanavyoharibiwa, watoto wa kike wananajisiwa na mijitu mizima.
Watoto wa kiume wanalawitiwa. Hii hali ya muioni. Kuna watoto wamekuwa ni mashoga leo, watoto wa kiume, kwa sababu wazazi wao hawakuwachunga walipokuwa wadogo. Watoto wameanza kuchezewa toka ni wadogo, limekuwa kubwa lishanogewa jishoga, haliwezekani. Wako watoto wa kike ni wasagaji, matomboi, nyie mnawajua, walianza tabia hizi wadogo, hawakuchungwa na wazazi wao. Mchunge mtoto wako shekhe, kama ni kumpeleka mahali mpeleke, nenda naye, wanunue vitu vyao, washereheke, au mpe mtu mwenye akili awasimamie, kaka yao, mjomba yao, babu yao. Usiwaache watoto wenyewe, na waende sehemu za taa. Dunia imeharibika shekhe, watu ni waovu. Nyie mnasikia unyanyasaji unavyotangazwa kwenye vyombo vya habari, matukio ya kiharamia, pana watoto wanauawa kwa imani za kishirikina tu, watoto wengine wanaibiwa kwa mambo ya shirki tu. Sasa wewe uogopi hilo? Ittaqullah ya ibadallah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.